Habari yako?
Nzuri sana sasa.
Ehe, unaitwa nani?
Dr. Mulokozi Luga Kingira au Dr. Luga.
Nimeona umeshinda tuzo. Tuzo gani?
Ndiyo. Hii inaitwa The Diaspora Advantage US Diaspora Awards 2024. Nimebahatika.
Hongera sana, hongera sana.
Nashukuru, nashukuru. Aha.
Yani sio umebahatika, lakini uko humble sana. Nimesikia story yako.
Naam.
Naona unastahili sana hiyo tuzo.
Nashukuru.
Tuelekeze basi story yako kwa kifupi.
Mimi ni Mtanzania niliyezaliwa Bukoba, nimeenda primary school pale Amani, nikaenda Ruvu, nikaenda Pugu sekondari, nimemaliza pale Muhimbili, alafu nikaja Marekani, nika specialize nikawa maxillofacial surgeon, kwamba nafanya surgery za kichwa kichwa, upasuaji huo wa kichwa kichwa, na hospitali zangu kadhaa hapa na
Yani upasuaji au? Aha, wa kichwa. Aha. Kadhaa.
Kama nne.
Una ruksa ya kujivuna. Uko na bongo zoza hapa.
Niko
Najua uko very humble, lakini una hospitali ngapi?
Sasa na hospitali inaitwa Fort Wayne Oral Maxillofacial ambayo ina location tatu, na alafu na juzi nimefungua moja inaitwa Simba Dental ambayo itakuwa mimi
Aha. Aha. Kumbe we mnyama. Sawa sawa.
ambayo itakuwa na kama ni ya kisasa ya meno, ina kama viti kama 26 hivi na ina ghorofa kama tatu hivi.
Aha. Aha.
Kwa hiyo ndio hivyo,
Sasa unamiliki hospitali ngapi? Tatu na ya meno moja.
na hiyo ya Simba Dental, yeah, ndio.
We tajiri kubwa sana basi.
Hamna kitu, hamna kitu.
Huwezi kusema, lakini umekazana, umejitahidi sana bwana, nakupa sifa.
Like, yes, na, sawa.
Niambie ile story uliniambia jana kuhusu ulivyoenda Tanzania. Ulienda kufanya nini?
Ah, ni kweli. Sasa mimi na mke wangu anaitwa Kosi Lugha Kingira tulianzisha inaitwa Kagera Advancement Inc ambayo ni non for profit. Tumejenga pale, kuna shule inaitwa Katale Sekondari ambayo tunaisaidia, kuna kliniki pale vile vile, na vile vile miaka kama 5 iliyopita nimeanza sasa kurudi nyumbani nafundisha pale Muhimbili. Tumeanzisha kitengo cha tunaita dental implantology ambacho nina donate pale, tumekifanikisha hicho, na kuanzia mwaka jana sasa nimeanza kufundisha hii mambo ya reconstructive facial surgery kwa wale mabingwa wetu pale pale Muhimbili pale
Aha. Aha. Tuseme kurekebisha sura zilizoharibika kwenye ajali, watu wanapata ajali au?
ya kinywa na meno na uso, mambo ya ajali, au pengine umezaliwa kama una mambo ya cleft, au umezaliwa kwamba joo zako ziko zimepingana.
Aha. Aha. Kwa kama sura yangu personal hivi, huwezi kunisaidia?
Wewe uko vizuri, uko vizuri,
Ah, okay. Sawa sawa. Sawa, vizuri sana. Nashukuru sana kwa hilo.
wewe uko vizuri.
Nilisikia pia ulipeleka na donation pale.
Ya, ndiyo, ni kweli, ni kweli.
Ehe.
Kwa hiyo mwaka kama mwaka huu nimeleta kwa sababu kuna nafahamiana na watu wengi hapa ambao wananisaidia.
Ehe.
Mwaka huu tumedonate kama dola 30,000 pale Muhimbili,
So, ni kama milioni 100. Shilingi milioni 100 au milioni 85.
kama kama dola elfu thelathini mwaka huu, alafu kama dola 20,000 mwaka jana, na hivyo hivyo yani, na vile vile kwenye mashule na nini tunaendelea.
Aha. Bwana, I say unajitahidi sana kujenga taifa.
Nyumbani nyumbani bwana, nyumbani nyumbani, napapenda mno.
Yani hongera sana. We, una mpango wa kuishi hapa moja kwa moja au una mpango wa kurudi?
Ana nyumba nyumbani,
Nyumba, wapi? Bukoba?
Bukoba na nyumba na Dar es Salaam.
Na Dar es Salaam.
Kwa hiyo kila mwaka nakuja, mama yangu yuko nyumbani, wadogo zangu wako nyumbani.
Ehe. Ehe. Sawa sawa. Vizuri sana.
Yeah.
Bwana, mimi nashukuru sana na hongera tena kwa kushinda tuzo.
Nashukuru ese,
Unastahili sana tuzo na tuzo.
nashukuru, asante.
Asante sana. Fujo isiyoumiza.
Fujo isiyoumiza.